Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kimsingi tulikuwa tunaangalia timu ambazo zina nafasi ya kuweza kubaki ligi kuu msimu huu na zile timu ambazo hazina nafasi kuweza kubaki ligi kuu msimu huu. Ukiweza kuondoa Coastal Union ambao wapo katika nafasi ya 9 kushuka chini mpaka timu iliyokuwa nafasi ya 19 Mwadui, ndio timu ambazo unaweza kusema haziko nafasi salama. Kwa maana hiyo ni timu 11 mpaka sasa haziko salama. Ukiondoa African Lyon ambao wao wameshashuka kabla ya michezo yao miwili, michezo yao mitatu iliyobaki. Tunajaribu kuangalia timu ambazo zina nafasi. Timu ambazo zina nafasi ya kwanza ni Yanga ambao wanaongoza ligi sasa hivi kwa pointi zao 83, wakifuatiwa na Simba ambao kwa nafasi ya pili wana pointi zao 82. Simba na Yanga pia mbali ya kuwa katika sehemu salama ni timu ambazo zinawania au zinafukuzana katika ubingwa, kwa maana ya kwamba Yanga amebakia michezo miwili, atacheza na Azam, atacheza pamoja na Mbeya City. Akishinda michezo yake yote miwili hiyo atakuwa na pointi 89. Wakati huo Simba ambaye yuko nafasi ya pili amebakiwa na michezo mitano. Michezo mitano sasa na pointi 15. Kwa maana hiyo na zile pointi zake 82 ambazo anazo sasa katika pointi 80, katika pointi 15 na zile 82 alizokuwa nazo atakuwa anatafuta pointi 8 tu ili aweze kufikisha pointi 10. Akishafikisha pointi 10, kwa maana hiyo atakuwa na pointi 90, pointi 90 ambazo Yanga na timu yote hazitaweza kufikia, Simba atakuwa bingwa msimu huu. Lakini tukiwa tofauti na hapo, kwa maana Yanga ataendelea kumchallenge Simba katika mbio za ubingwa. Tukiondoa hapo, timu ambazo ziko salama ni kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 9. Hapo utamtaja Lipuli, utamtaja Singida, utamtaja Mtibwa na timu zingine ambazo ziko nafasi hiyo. Lakini timu ambayo iko nafasi ya 9, Coast, ambao wana pointi 44 mpaka timu iliyokuwa nafasi ya 19 Mwadui ambao wana pointi 38. Mwadui amecheza mechi 36, amebakiwa na michezo miwili. Kama atashinda mechi zake mbili, kwa maana hiyo atakuwa na pointi 44 ambazo anazo Coastal Union. Kwa maana hiyo Coast kama atashindwa kufanya vizuri mechi zake tatu zilizobaki, atabaki na zile zile 44 ambazo atakuwa sawa na Mwadui walikuwa katika nafasi ya 19. Kwa maana hiyo kuna hesabu hapo inaweza zikafanyika, Coast akajikuta kana kwamba anashuka, Mwadui anaweza kubaki. Lakini timu zingine zote ukiondoa Coast ambao wako nafasi ya 9 mpaka nafasi ya 19 hazipo salama, na ukiondoa Mwadui ambao amebakiwa na michezo miwili, timu zingine zote michezo imekuwa imepishana ni miwili, miwili mitatu, miwili mitatu, na hakuna timu ambayo imebakia zaidi ya michezo mitatu. Na kwa tathmini yangu kwa ufupi ufupi, naona ligi msimu huu timu ambazo zilikuwa na vigezo kwa maana ya kuweza kushindana ni zile timu 8 ambazo zilikuwa katika nafasi ya juu. Kwa maana hiyo imebakia mechi tatu mpaka ligi malizike. Zile timu 8 zenyewe zimeshajihakikishia nafasi ya kuweza kubaki ligi kuu msimu ujao. Lakini hizi timu 11 ukiondoa African Lyon ambao ya 12 ambao wameshashuka, hizi 11 mpaka sasa hivi zinaweza kujipapatua. Sioni nafasi ya timu ambayo unaweza kusema zitashuka moja kwa moja, licha ya kwamba Mwadui hapo katika nafasi ya mkiani, nafasi ya pili kutoka mkiani. Yeye mwenyewe pia kama atafanya vizuri, atachanga vizuri karata zake mechi mbili zilizobaki, anaweza akashusha wale waliokuwa nafasi ya 10, 11 na yeye akasogea kule juu, na zile timu ambazo zilikuwa nafasi ya juu zikashuka chini. Kwa hiyo mpaka sasa tathmini yangu, timu ambazo zitashuka kwenda kucheza playoff hazijafahamika, na Mwadui licha kuwa katika nafasi ya chini kwenye msimamo, sioni kana kwamba yeye anaweza nikampa asilimia nyingi kwamba kana kwamba yeye atashuka. Yoyote ambaye atafanya vibaya kuanzia timu ya 9 mpaka hiyo ya 19 anaweza akashuka daraja msimu. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka Mwananchi Communication. Ciao.
Subscribe MCL Digital.